Kuiamini akaitumia, ni ilman wa amalan, ni mwenye kwamba umeisoma ukaielewa la ilaha illa Allah na pawa waitumia la ilaha illa Allah, inakuwa ni sababu kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ameharamisha moto ukuchome siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa ulimi wake na yuwafuata na amali zake zaonyesha kwamba yeye ni mtu wa la ilaha illa Allah, yuwatafuta radhi za Allah. Huwezi kudai kwamba wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah ikiwa waendelea kula haramu. Huwezi kudai kwamba wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah kwamba wewe hujali wazazi wako. Huwezi kusema mimi kwamba ni mtu wa la ilaha illa Allah kwamba waendelea kudhulumu watu, waendelea kufanya riba, kufanya na mengine. Huwezi kusema wewe ukawa ni mtu wa la ilaha illa Allah ukadhulumu waenda motoni. Ikawa ni mtu wa la ilaha illa Allah ni mbaya kwa wazazi wako waenda motoni. Ikawa ni mtu wa la ilaha illa Allah wadharau sala waenda motoni. Mtu wa la ilaha illa Allah yafanya alioamrishwa na Allah na yakambali aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na zawadi bora ni kwamba ndugu yangu Muislamu, hii kalima ya la ilaha illa Allah ukaishi nayo, siku utakuja waondoka duniani, hapo ndipo utaona ile nuru ya la ilaha illa Allah. Mmoja kwenye mashekhe anasema la ilaha illa Allah ni kama chombo, ukachukua spanji wewe ukatia ndani ya maji, ukaisqueeze inatoka maji, ukibana ile spanji inatoka maji, ukitia damu ukisqueeze kabisa inatoka damu, ukitia maziwa inatoka maziwa. Na wewe siku wasqueeziwa na malakul maut, hali taabani ni ile amali ulioishi nayo. Ukiwa umeishi na la ilaha illa Allah utapata la ilaha illa Allah, na ikiwa hukuishi na la ilaha illa Allah inakuwa mzito kama jabali kutoka ndani ya ulimi wako. Naam, moja kwenye madaktari ni mtu mema, alikuwa anafanya kazi ICU, kutoa kisa za watu wawili ambao alikutana nao. Akasema nilikutana na wa kwanza ni Muislamu, akamwambia sema la ilaha illa Allah, sema yuko hali ya mauti, kufa. Akasema daktari anakariri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Akazungumza akamwambia daktari, ninajua wajaribu kufanya nini kwangu mimi nipate hiyo kalima. Mimi sikuishi na la ilaha illa Allah, leo imekuwa ni kama jabali halinitoki. Na akafa hivyo bila la ilaha illa Allah. Daktari huyo huyo akasema kuna mwingine mgonjwa naendelea, yuko kwenye ICU, nazungumza naye polepole, namuona hali yake, masaa yake ya mwisho, naendelea tu kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Akasema na yeye yuko taabani, akasema, akaniambia daktari, endelea, endelea na mimi mpaka initoke, sema, sema tena. Akasema mwisho akasema la ilaha illa Allah, na akafa hivyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kuwa mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Huipati ndugu yangu ikiwa hukuishi na la ilaha illa Allah. Uwe mwenye kuishi kufuata maamrisho ya Allah na kuikarrir mara nyingi kalima ya la